Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha, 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 wote Chama, Chama. BM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ikiwa leo ni hitimisho ya ile wiki ya mabingwa ama Champions Week, Simba Sports Club wamehitimisha kwa aina yake wiki hiyo kwa kutandikwa pambano kubwa kabisa ambalo lilikuwa likihusisha Simba Sports Club dhidi ya AS Vita. Lakini sambamba na hiyo kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamevuta hisia za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Watanzania na wapenda michezo kwa ujumla kwa kufanyika Simba Day ambayo ilikuwa ni ya aina yake kwenye miaka 12 ya tamasha hili kubwa kabisa la michezo hapa nchini Tanzania. Kumekuwa na matukio mengi ambayo yameweza kujiri, lakini mimi nakusogezea baadhi tu ambayo yameweza kuteka hisia na kuleta ile amsha amsha tunaweza kuita kwa baadhi ya mashabiki. Lakini kubwa ni mchezaji mpya wa Simba Bernard Morrison BM33 ambaye alipigiwa shangwe la kutosha na mashabiki wa Simba mara baada ya kuingia uwanjani pale ambapo alitambulishwa. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara alipokuwa anawatambulisha wachezaji, Morrison alikuwa wa pili kutoka mwisho, na Morrison baada ya kupanda katika jukwaa alionekana kutembea kwa mguu na mkono kama ambavyo alifanya baada ya kuwafunga Simba akiwa katika klabu ya soka ya Yanga. Baada ya tukio hilo, huku mashabiki wakiwa wanamshangilia Morrison, alipewa kipaza sauti na kuanza kuongea. Kubwa ambalo Morrison alisema ni kwamba I love Simba, anaipenda klabu ya soka ya Simba, lakini akaongeza Simba is the football university in Tanzania, akimaanisha kwamba Simba ni chuo cha mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Baada ya hapo Morrison alianza kucheza nyimbo iliyokuwa inapigwa, jambo ambalo liliibua shangwe lingine kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Baada ya utambulisho wa Morrison kumalizika, aliyefuata alikuwa ni kiungo Mzambia Clatous Chama ambaye ndiye alikuwa wa mwisho katika utambulisho uliofanyika leo. Na Chama baada ya kupanda katika jukwaa, Manara alimfuata na kumfunga kamba za viatu pamoja na kubusu miguu yake. Tukio hilo la Manara kumfunga kamba za viatu Chama linakuwa la pili mara baada ya kufanya hivyo mara ya kwanza nchini Zambia katika mazoezi ya mwisho siku moja kabla ya kucheza na Nkana Red Devils katika ligi ya mabingwa mwaka juzi. Lakini pia ukiachana na sakata hilo, utambulisho wa Morrison kuwa tofauti, Manara aliomba mashabiki wa Simba kusimama kumpokea mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita. Hapa namzungumzia Meddie Kagere, naye Manara akaanguka chini kuonesha ishara ya kumpokea Kagere ambaye aliingia kunengua kiuno mara baada ya kupanda jukwani, kisha akaweza kufunga jicho moja kama ilivyokuwa kawaida yake. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yamejiri katika ile siku ya Simba Day, na ni moja kati ya matukio ambayo yameweza kuteka mashabiki wengi katika sakata hili la klabu ya soka ya Simba. Baada ya kumalizika sasa kwa matukio hayo mengi ambayo yalivuta hisia, ukaja mchezo wenyewe, na hapo pamoja na Simba kuongoza mabao mawili katika kipindi cha kwanza dhidi ya Vital'O, haikuwa kazi rahisi kupata ushindi huo kutokana na wapinzani wao kuwa imara kila kona, hivyo walitumia akili kubwa kupenya lango la wapinzani. Mashabiki wa Simba walisubiri mpaka dakika ya 44 kupata furaha mara baada ya winga wao mpya Bernard Morrison BM3 kufunga bao la kwanza mara baada ya kupokea pasi kijiko kutoka kwa Larry Bwalya, naye ni kiungo mgeni ndani ya kikosi cha Simba, lakini uwezo wake uliweza kumkuna hadi mchambuzi kutokea Azam TV, hapa namzungumzia Ali Mayai almaarufu kama Tembele. Ilichukua dakika 3 tu Simba kupata bao la pili kupitia nahodha wake John Bocco ambaye alichongewa pasi nzuri na Morrison aliye overlap upande wa kushoto mwa uwanja, jambo ambalo limeendelea kuwafurahisha mashabiki wake kwa kuamini kwamba watapata burudani kubwa kutoka kwa Bernard Morrison. Morrison ameonyesha kiwango cha hali ya juu kilichowapa kazi ngumu mabeki wa Vital'O kuhakikisha wanamkaba kuzuia madhara ambayo angeweza kuyapeleka katika lango lao. Ukiachana na kufunga mabao mawili kipindi cha kwanza, mastaa wa Simba walikosa mabao mengi, ambapo endapo kiungo wa timu huyo Said Hamis Ndemla angekuwa on target leo angeweza kufunga zaidi ya nafasi tatu ambazo aliweza kuzikosa, kwani alipiga pembeni na nyingine aliweza kupaisha juu. Kikosi cha Simba kilichoanza kilikuwa na Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe upande wa kulia, Gadiel Michael Kamagi upande wa kushoto, Ibrahim Ame na Joash Onyango, mabeki wote wapya wakati wakianza katika kikosi leo. Jonas Gerald Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Larry Bwalya wakicheza kama viungo watatu sambamba na John Raphael Bocco, Saidi Ndemla pamoja na Bernard Morrison, wao wakiwa eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Imekuwa ni furaha kubwa katika ushindi ambao Simba wameweza kuupata katika mchezo wa leo, na ikionyesha jinsi gani ambavyo watakuwa pengine na mwendelezo mzuri katika michuano inayokuja. Na Simba Day tunaweza kusema imewaachia kicheko mashabiki wao mara baada ya mastaa wao kuonesha burudani ya kutosha, wakiibuka na ushindi mnono mabao 6-0 dhidi ya Vital'O kutokea pale nchini Burundi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulikuwa na ushindani wa kufunga mabao kwa mastaa wa Simba na ambao ni wazawa na wageni, ambapo dakika 44 kama nilivyosema alianza John Raphael Bocco, alianza Bernard Morrison, kisha John Raphael Bocco akafuatia kupokea pasi ya Bernard Morrison dakika ya 47. Clatous Chama naye akaweza kuingia katika score sheet akiwa ni mchezaji bora, yani MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, naye dakika ya 56 aliweza kuandika bao sambamba na Ibrahim Ajib baada ya kumpigia Clatous Chama pasi mujarabu ya kuandika bao, na pia Chama aliweza kumpigia pasi Ibrahim Ajib na dakika ya 77 akaweza kuandika bao zuri kabisa na kuiandikia Simba bao. Lakini pia Chris Mugalu dakika ya 78, Charles Ilanfya dakika ya 90, zikiwa zile dakika za nyongeza akaweza kutokea pale nchini Burundi, ambao walianza kwa kasi kipindi cha kwanza, na kadiri Simba ilivyokuwa inawapelekea mashambulizi ndio timu hiyo ikawa inaondoka kwenye ushindani.
Vital'O
Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alichezesha vikosi viwili tofauti, kwani kabla ya mechi kuanza alisema anataka kutizama wachezaji ili kujua combination yao na yupi wataweza kufit kwenye mifumo ambayo Sven Vandenbroeck ataweza kuitumia. Ni mechi nzuri ambayo itafanya nijue wachezaji wangu na muunganiko wao mara baada ya kuwepo kwa wenyeji na wageni, alisema. Simba imefikisha mwaka wa 11 kusherehekea tamasha la leo na Jumamosi baada ya kuanzishwa mwaka 2009, ikiwa mwasisi wake ni Hassan Dalali aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba katika kipindi hicho. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yameteka hisia kubwa za mashabiki katika siku ya leo, lakini kama nilivyokueleza, tukio zaidi lililochukua sura ni Bernard Morrison mara baada ya kupatiwa ile microphone na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara na kuweza kusema kwamba anaipenda sana Simba, lakini zaidi akaweza kuiita Simba ikiwa ni chuo cha mpira hapa nchini Tanzania. Kama unafuatilia hivi karibuni tetesi tena za Morrison na lile sakata lake la mikataba ya vilabu viwili limeibuka tena, na hii ni baada ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kumwongeza ama kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa na katika ule mfumo wa transfer matching system ambao mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla amethibitisha kwamba Bernard Morrison yumo katika kikosi cha Yanga ambacho kitashiriki kwa msimu unaokuja. Lakini pia wakati Morrison akitajwa hivyo kuwa atakuwa kwenye kikosi cha Yanga, akatambulishwa katika klabu ya soka ya Simba siku ya leo, na tukashuhudia shughuli ambayo ameweza kuifanya akiwa ni mmoja kati ya nyota waliotengeneza hatari nyingi zaidi katika lango la Vital'O katika dakika tu 45 ambazo ameweza kucheza, licha ya kufunga bao la kwanza, lakini pia licha ya kutoa assist ya bao la pili kwa nahodha John Raphael Bocco, lakini amekuwa na mchezo mzuri, wanasimba wakimpokea na kumshabikia kwa nguvu zaidi, lakini pia kuweza kuonesha uwezo wake ambao wanasimba wanatumai unaweza ukawasogeza katika michuano ya Champions League kwa msimu huu ambao unaweza kuja. Kwa hiyo imekuwa ni furaha, lakini pia kitu alichokizungumza Morrison inaelekea kama ametuma salamu hivi kwenye klabu ambayo inaonekana bado inamshindania, naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, na pengine huenda sakata hili likachukua sura nyingine kutokana na Yanga kuweza kumuinclude Bernard Morrison katika ile orodha yao ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika ile transfer matching system ambayo itaenda kwenye shirikisho la kimataifa la mpira duniani, yani FIFA. Tuendelee kusubiri, lakini haya ndo matukio makubwa ambayo yameweza kujiri siku ya leo, na mimi nimekusogezea hapa, na pengine unaweza kuwa unashuhudia baadhi ya matukio hayo kama kupata nafasi ya kushuhudia live, na pengine utakuwa na mawazo yako katika siku hii kubwa ya Simba Day ambayo imefanyika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Nipe comments, wewe unaonaje Simba Day ya mwaka huu? Unahisi imefanya vizuri kuliko Simba Day zilizopita, ama unahisi changamoto ilikuwa wapi ya Simba?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.